Wanakuonaga kule Mnazi Mmoja asubuhi kila siku. Unaendaga wapi?
Naenda kuripoti polisi, ndugu yangu.
Kesi haijaisha.
Polisi walisema wamekuachia.
Polisi wakiulizwa wanasema kwamba huyo tumeshamwachia, hatuna ishu naye, lakini huku wakisema kwamba shenzi kesho uje.
Kwa hiyo bado hawajakuachia, wanakuoje?
Mimi naendelea kuripoti, na reporting ya mwisho niliyoifanya ni Ijumaa iliyopita. Reporting inayofuata ni Ijumaa inayofuata. Sasa hiyo kwamba nimeachiwa, naomba
Na sasa hivi una meneja hapa. Ulimtafuta wewe au yeye alikutafuta?
naturally tumekutana. Hakuna aliyemtafuta mwenzake. Mimi sikumtafuta na wala yeye hakunitafuta. Ni nature imetukutanisha.
Nature imewakutanisha.
Yeah.
Saizi
Malipo yake inakuwaje sasa hapa?
Tunagawana kichache tunachokipata.
Mnakipata vipi sasa hicho kichache? Mna shughuli gani inayoingiza pesa wewe na meneja wako?
Kama hivi mambo ya matangazo haya.
ushachukuliwa kwenye matangazo mangapi mpaka sasa hivi?
Sijahesabu ni mangapi, lakini yapo ya kutosha.
Mengi mengi. Yanaridhisha, pesa inaingia ingia.
Senti ya mboga inaingia kama alivyosema Mama Tibaijuka.
Kule Tabata hujahama bado?
Bado nipo.
Na hapa Dar es Salaam
Na pamoja na haya mafanikio uliyopata sasa hizi kuingia mikataba hii, kwa nini hujahama pale?
kwenye matangazo.
Nihame kwenda nyumbani kwangu. Mna maana kwamba kwanza ninunue nyumba, niwe na kwangu, ndipo nihame. Sasa nihame kwenda kupanga pale, nakaa bure, ni kwa rafiki yangu. Sasa nihame pale kwa sababu nimepata fedha ili nikapange nyumba nyingine, nitakuwa nina matatizo kidogo. Au hata huyu rafiki hata nielewa kwamba sasa umepata hela ndio umeniona sasa sina maana.
Kwa hiyo kwako unahamia lini?
Nitakapokuwa nimelipia nyumba, nimechagua kwamba kati ya hizi nyumba mimi nitaishi hapa, hiyo ndio nitakayohamia.
Dr. Shika, umesema umezaa, ulikuwa na au wamama. Saizi una mpango wa kuoa?
Nikimpata anayenihitaji na mimi namhitaji, ndio.
Kwa saizi umekaa kwanza unasubiri mpaka umpate yule?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi hauna mpenzi yoyote?
Hauna girlfriend Dr. Shika?
Wapenzi huwa wakosekani, mnakutana, mnapendana, lakini mpenzi na mke ni watu wawili tofauti. Yeah.
Lakini mnawasiliana na hawa wazazi wenzako?
Wazazi wenzangu wa Ulaya ndio. Wazazi wenzangu wa hapa Afrika hapana.
Ila Watanzania ndio umeamua kuwakacha.
Sijawakacha.
Ila
Wao ndio wamenikacha.
Kwa nini?
Sasa kama huyo mmoja aliibiwa, mtu anapoiba manake hataki uhusiano na wewe. Huyu wa pili kakataa shule. Hiyo shule ni kwa manufaa yake, sio kwa manufaa yangu. Kama amekataa shule manake amelenga kwenye maisha anayoyataka yeye, nisimuingilie. Maana mtu sio mali. Mtu ni mali ya taifa tuite, sio mali yangu. Ana haki ya kuishi anavyotaka.
Na nyumbani labda unategemea kwenda lini kusalimia?
Nitakapomaliza shughuli zangu.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hauna mpango wa kwenda Mwanza?
No, sina.
Na ndugu zako labda wakija hapa na watoto, unaweza kurudisha mahusiano hayo na mama yoyote mmojawapo?
Naweza kurudisha mahusiano na nani?
ikitokea sasa wale wa mama uliozaa nao wale, mmoja akakwambia mrudiane mufunge ndoa.
Sijakuelewa. No. Kwa wale wazazi wenzangu kwamba kurudisha sasa tuendelee tena. Kimepitwa na wakati hicho kipindi.
Saizi unataka mpya.
Nataka mpya.
Hayo ndio yaliyojiri kutoka kwa Dr. Shika siku ya leo. Endelea kuwa nasi katika vipindi vingine vinavyoendelea na usikose katika vicheko mtetemo wa Sakatonge jioni ya leo. Ulikuwa nami Sheila Mkumba na mwenzangu ni Estabela Malisa. Asante kwa kuwa nasi.